Walikuwa wamechoshwa na kile wanachosema ni udanganyifu wa mtu aliyempa mamlaka ya kuwaongoza kama mbunge wao wa Naivasha. Leo ikiwa siku ya nuksi kwa John Kihaga ambaye anadaiwa kunyakua mashamba yao mara tu alipochukua hatamu za uongozi. Wenyeji walipokuwa wakifanya maandamano yao, mbunge huyu alifika hapa, lakini juhudi zake za kuwatuliza ziliambulia patupu. Mbunge huyu aliyevalia kofia nyekundu nusura arushiane makonde na waandamanaji hao.
97,000 ulichukulia pale kwa grupu yetu.
Waandamanaji ambao wanadai kuwa alichukua stakabadhi zao za mgao wa shamba baada ya kuahidi kuwa atashughulikia hati za umiliki, ila miaka 2 baadaye amesalia kimya.
Mashamba yenu ameweka kwa mfuko yake. Sisi tunasema this is the high time apeane title deed na hizo plots 10 arudishie huyo mama. Amrudishie.
Huyu mama amepewa Kihaga 240,000. Na alipea huyu mama alimpea mwaka wa 2005. 2005 mpaka leo Kihaga hajapea huyu mama date. Hajampea title deed zake.
Vuta ni kuvute hiyo iliendelea kwa muda hadi pale mbunge huyo aliamua kutoroka, waandamanaji hao wakiliandama gari lake hadi alipotoweka.
Kutoka wakati tulianza Kihaga hatujawahi muona. Leo ndio amepatikana. Kama anatuhitaji aite mkutano atuletee title, lakini hii yetu hatahudhuria.
Zile plot ambazo Kihaga amezinyakua pale ni plot 10. Tulikubaliana na kamati jana ya kuwa tutashikania na nyinyi nyote, hizo plot zirudishwe.
Maandamano haya yaliongozwa na baadhi ya wanachama wa bunge la kaunti ya Nakuru. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.